Mnyonge mnyongeni, jinai imekithiri sana ndani, serikalini hadi kule mashinani, tawahida chakule futa chozi kwa makini dunia.
Babda, unajua nini?
Ola.
Haya maisha yananitesa sana saa hii. Nafikiria kwenda US.
Ewe, uende US? Mimi mwenyewe nafikiria kwenda China. Sasa kazi sote, wewe ukienda USA na mimi nikienda China, tutamwachia nani?
Sasa kama tumesota tunakalia nini huku? Si afadhali niende US mimi. Du. Tulivyosota na huyu anatembea na vitu vikali bana.
Lazima tumpige pande yule. Oh, tunamweka bana.
Ah, kwanza hii simu nimemind kwanza. Hebu leta kwanza hii simu.
Ni mind begi bana. Atulia.
Ola babla. Ako na viatu vya 2000 huyu. Hebu kwanza toa hizo viatu. Toa hizo viatu.
Ah, tembea. Tembea.
Haya, dharoga. Makunibale roho ami awe. Haya mbilo zino nizaroga chena.
Emsau, emsau. Emgonjo, emgonjo msau. Hayuko bekimweka kude msau.
Roga? Rep. Wende.
Ende msau.
Jinai, jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni, jinai imekithiri sana ndani.
Hi? We vipi? Mbona sikuelewi? Unaumwa ama uko na malaria? Maana atapika tapika ovyo ovyo, sikuelewi kabisa sisteli.
Kaka, mimi siumwi, lakini najihisi kichefuchefu sana.
Unasemaje? Hiyo hainiingia akilini. Yaani nataka uniambie, juzi ulilala wapi? Ulilala wapi? Sisteli, Naingia huku ndani, nikitoka nataka unipeleke ulikolala. Sikia, mbavu moja wewe. Hebu acha kujilizaliza wewe, acha kujilizaliza. Unanijua vizuri mimi wewe, unanijua vizuri. Twende huko mbavu.
Jinai jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni.
Badi, kama unavyoona mzigo ndio huu, uko down sana. So nitajaribu kuambia wale vijana waongeze mbio, pate mzigo mwingi, huu hautoshi.
Hamna wasi, lakini bado mzigo ni mdogo. Oda tuliopewa ni kubwa mno.
Wewe hata usiwe na wasiwasi.
Ah, nani wangu. Ah, karibu bana. Vipi kipenzi, uko poa au umechoka? Nikuletee kinywaji gani? Sasa vipi, mzigo wako uko wapi? Mbona umekuja mtupu? Omidi, labda unamjua huyo?
Eh, huyo tunamjua huyo. Amepita kwa gazeti tukamfanyizia.
Shit! Omidi, mkae mkiangalia watakupora. Baby, simu yako ni gani hapa?
Simu yangu ni hii hapa.
Poa. Omidi, labda popote mtakapomwona huyo, mjue shemeji yenu.
Ah, mambo gani haya? Freshi bana.
Hapa ndio tumefika. Nakuuliza, hapa ndio tumefika.
Ndio kaka.
Hemshika hapo. Hemtoka hapo. Yaani dogo, nimekukanya mara ngapi wewe? Sikia, wewe ni wa kumpatia ujauzito sisteni wewe. Wallahi, ningekuwa na uwezo hicho kiumbe ningekurejeshea ndani yako. Alafu sikia, utaki usitake, leo unafunga ndoa na sisteni. Unasikia? Ustazi, fanya mambo yako.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi sitaki kukawisha hichi kikao, nataka wenzetu tufumukane tufunge ndoa, na nitaanza kwa maswali haya. Chidi bin Simba, uko tayari kumuoa Sauda bin Abubakar?
Ustazi amekubali huyu. Ustazi, endelea, fanya mambo yako ustazi. Fanya mambo yako bana.
Taratibu shekhe wangu, taratibu tufumukane ili jambo tumalize taratibu.
Ah, fanya mambo yako.
Je, uko tayari kumuoa Sauda bin Abubakar?
Ndio, nimekubali.
Sauda binti Abubakar, uko tayari kufunga ndoa na Chidi bin Simba?
Ndio, nakubali.
Kama mlivyokubaliana, ndoa yenu saa hii ni halali, na kwa mahari mliokubaliana mnaweza tanguliza tafadhali.
Kweli mimi ustazi,
Mimi kusema kweli sijajipanga.
Kwani una mahari ya ngapi?
Kiukweli ustazi, yenye niko nayo hapa ni shilingi 40 hivi.
Toba.
Saa hii huyu ni mke wako, sitaki kusikia ameumwa hata na umbu. Wallahi nitangoa kichwa. Unasikia? Oya sisteri, tuondoke. Hata nimesahau, hapa ndiyo kwako.
Mrugu. Mrugu. Nadhani saa 2 kwa Fayuma. Msao. Ako uelewane venye kwa vulana. Lakini ami nimenya Kiswahili kidogo. Ebe nikuonyeshe nisoma. Mrugu. Hatujamboni.
Hakuna. Ashindwe.
Elewa.
Mimi si jambo, lakini hiyo salamu haisalimiwi hivyo, inasalimiwa hujambo.
Msao. Kumbe ukimanya Kiswahili msao.
Okay. Nikimanya. Lakini kabla ni pano. Kananga lombolwa. Ebe kuonyeshe kama ami nikimanya kweli na mbulisani alafu usikile sawa. Haya Mrugu. Kulawana kupi awe?
Hakuna.
Maana sisi hukorokota pade majini hasiji kulawana kupi, yani kupi nyumbani.
Sijakuelewa unachokimaanisha, lakini nyumbani mimi ni mkaazi wa mjini. Huku sijui nimefikaje fikaje. Katika kumbukumbu zangu nilitekwa na watu nisiowajua.
Sawa. Kabule bwana yunu. Lakini kabula mia amielewa mahahu. Edia kwanza kamba kala mjini. Edia vili kajiji venyagija kuno. Edia hahu kamba katekwa. Lakini mwende naye mbule mbule tu haelewa zaidi.
Jina msao kwa mtuka msao jina.
Ababo ebe muuzi. Haya. Unahanwa nani jina dyako?
Okay.
Nimekuelewa. Kwa majina naitwa Kasim.
Haya msao. Kamba anwa Kasimu. Dami kufikia hapo ishuha ya akili yangu ino. Kiswahili kiumu.
Kiswahili kiumu.
Nibaja soma msau
Hasa amehumla chapumzike.
Sawa.
Amedrana kikimani nyavu zangu kude nikaloe. Chadana kuje iba.
Sawa.
Tupefa yuba kapata lelo kaanza kugula lelo nikushukuru Mulungu tu. Sawa.
Sawa sawa.
Amechia lachi. Haya, Kasimu. Ami na kilani chana kaloe nisu. Iba nakuja. Sawa.
Jinai, jinai, kwa nini nini? Ona mateso wa mnyonge mnyongeni. Jinai imekithiri sana ndani.